Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mfuatiliaji wa chaneli yetu? Mwalimu Al Habibi Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo hii nimechagua hiyo ni siku yetu bora pendwa kabisa ya kufundishana ama niweze kufundisha namna ya kujiwekea kinga ya mwili wako ama wataka kumwekea mtoto wako, mwenza wako, pasi na wewe kwenda kwa mganga yoyote au mtabibu, ikawa ni haraka haraka. Kama tunavyojua ndugu zanguni, dunia imeisha. Dunia inakuja na majanga mbalimbali sasa. Yaani saizi hakuna jambo utafanya utaonekana mwema. Yaani kifupi, huyo uliokaa naye lazima uwe una tahadhari naye. Hajabu ya leo mama anamroga mtoto ama mtoto yuamroga mama. Sasa lazima tuwe kwa tahadhari. Na kujiwekea tahadhari haimaanishi kwamba eti tunahofiana, la, tunapunguziana madhambi. Tunaokoana katika mambo kama haya. Sasa kinga ziko za aina nyingi sana. Zipo kinga kubwa, ziko kinga za wastani na zipo kinga ndogo. Na hapa leo tuanze na kinga ndogo kabisa. Hii kinga ndogo inakukinga na vitu vifuatavyo: upepo. Upepo mbaya, labda jini limekukumba bila sababu ya msingi. Lakini pia inategua matego yote ambayo utakuwa umetegewa aidha njia panda ama katika kizingiti cha mlango wako. Pia ni kinga hata yale matarasimu, mtu ambaye amelogwa uchawi wa tarasimu ambao unapunga punga kwenye upepo, hasa ile hali mbaya, mtu anajisikia mawenge, anajisikia kama kufa kufa. Hii kinga inatoa kwa mfumo kama huo. Lakini pia niseme kinga hii haitotoa, haitibu. Hii ni kinga tunasema haitibu. Usije ukasema ushapata majanga ukasema unataka kuzuia. Haitibu. Una kinga mingine yasikupate, lakini bado utakuwa nayo. Lakini pia kwa watu ambao wanatumia waganga wakubwa wenye kujua kusoka mambo, kinga hii pia unaweza ukaiharibu. Kwa so kubwa, lakini sio rahisi hivyo. Kama ilivyokuwa ndege inaweza kuanguka na kupata ajali, lakini si rahisi. Utasikia after 4 years, after 5 or 3 years imetokea mara moja. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna kifaa cha kwanza, na hichi kifaa changu cha kuwekea mimi nakitumia kwa ajili ya kuwekea vitu vyangu. Wewe si lazima uwe nacho, ukiwa una sinia. Nimechagua kiungo ili kwenda na uhalisia, lakini pia kuweza kuhifadhi vitu vyangu pasi na kupotea. Lakini tutakuwa tuna kitu cha pili, mafuta ya kondoo. Yanauzwa kwenye maduka ya asili 3000, 4000 ya Tanzania, 5000, lakini ukija dukani kwangu nakuzia 20,000. Naam. Hii hapa, alhamdulillah. Mafuta ya kondoo, kifaa cha kwanza kabisa. Na kifaa namba mbili, tupate dawa aina ya kizabuni. Dawa hii inaitwa kizabuni, tutakuja kuiona. Ukienda kwenye maduka asili, wengine wanaita mzabuni, wengine wanaita kizabuni. Lakini iliyokuwa Kenya fake, nakwambieni tu ukweli. Dawa ambazo wanaziuza Kenya, wallahi mwenzenu sizielewi kwa kweli. Ujanja ujanja mwingi sana. Rafiki yangu mmoja nilimwagiza anunue dawa, akanipigia video kwa WhatsApp akanitumia mpaka nikachoka, nikasema hii dawa au nini? Ni mtihani kwa kweli. Lakini pia uwe una chombo cha kuchanganyia huu mchanganyiko wa mafuta ya kondoo pamoja na kizabuni. Yaani hii kizabuni 500 ya Tanzania yauzwa mpaka 1000, mpaka tegemea na maeneo, mpaka 10,000 tegemea na maeneo ambayo huko. Lakini pia hii kidogo pia huwa haipatikani, achana na hela, yani mafuta haya mara nyingi hayapatikani. Na sasa watu kwa sababu wamejua ni mafuta ambayo ni ghali au yanatafutwa, pia huwa wanapandisha bei na wanachakachua pia, wanaweka ambayo hayafai. Kifaa cha kuchanganyia, mimi nina chungu cha kuchanganyia, na huu ni mfuniko wangu ambao nafunika, lakini pana chungu nimechagua vitu vya asili kwa sababu nafundisha kitu asili. Chungu cha kuchanganyia. Alafu tuna wembe. Tuna wembe, alhamdulillah. Hatua ya kwanza utachukua hii kizabuni umimine kwenye chombo chako cha kuchanganyia. Ni nyeusi kama unavyoona, kwa sababu ni mfano, hakuna haja niweke nyingi. Hii kama tunavyoiona.
Nyeusi. Haya, baada ya hapo utachanganya na mafuta haya ya kondoo. Naweka kidogo kwa sababu niko na for example tu. Na wengi sana washachanjwa hii dawa, wanawekewa hii kinga afu wanaambiwa ni kinga ya miaka yote. Hii haipitilizi miezi mitatu, miezi minne, ukiwekea hii inakuwa ishaisha. Hii inakuwa ni sasa wengi huwa wanawekewa afu wanaambiwa kafanya maisha yako, wanaenda wanayavagaa mambo huko, wanapigwa na kitu kizito kwa kujidanganya kwamba wako na kinga. Mimi ya kwangu ni nyepesi, lakini kama ni wewe unafanya utaongeza kizabuni kidogo iwe nyepesi, lakini sio nyepesi sana, lakini iwe ni nyepesi sana. Yaani nadhani mtakuwa mshanielewa, mimi si Mswahili sana wa kukifahamu Kiswahili. Sasa pana khilaf, pana tofauti. Pana wengine wao katika maisha yao hawawezi kuchanja. Sasa mimi siwezi kuchanjwa, niliambiwa nisichanjwe, siwezi kuchanjwa. Wao nadhani hii dawa itakuwa haiwafai. Kwa wale ambao wanachanja, utamchanja mtu, umchanje kwa sababu wewe ni mgeni na haya mambo, umchanje chale mbili mbili tu. Kama utamchanja mgongoni, kichwani, unampaka hii dawa mgongoni, kichwani. Na hiyo siku utakaomchanja asioge, alale pasi na kuoga. Kama ukimfanyia asubuhi, basi jioni atakapotaka kulala usiku asioge, aoje kesho yake tena asubuhi ama mchana. Kwa hiyo utamchanja kwa kutumia wembe ama kijembe kama tunavyosema wenyewe watu wa pwani. Hichi kijembe utamchanja kama kwenye hiyo, haina idadi, maamuzi yako. Umchanje mpaka kwenye ulimi wewe, maamuzi yako, mpaka sehemu za siri wewe, maamuzi yako, mgongoni, tumboni, kichwani, puani, kwenye macho, hayo maamuzi yako. Pia waweza, je, waweza uliza, waweza jichanja? Ndio, unaweza kujichanja mwenyewe, lakini vizuri zaidi kufanyiwa. Lakini pia pana mkono na mkono. Sasa tuelewane hapo kwenye mkono. Pana watu ambao nitakuja kutaja sifa zao inshallah mbeleni. Achokufanyia kitu mtu mwenye sifa fulani, hiyo dawa haiwi, haifanikiwi. Dawa hiyo haiwi na haifanikiwi. Kwa hiyo mifumo iko hivyo ndugu zanguni.